Mimi kama Dr. Hadija naweza kusema leo nimekuja, tuna sheria zetu za kupima mabondia, maana yake mlikuwa mnasema mkimwona Dr. Hadija lazima tunaogopa. Sasa hizi mpaka mmezoea. Nimekuja kwa sababu ya afya. Nilikuwa adui, sasa nimekuwa kipenzi cha mabondia kwa sababu nalinda afya zenu. Hata ujanja na utundu umepotea tena. Mkienda kwa demu wa pembeni nasema Dr. Hadija atanikamata. Wanasema Baba Jeni bye bye. Naomba slogan yangu muishike hiyo. Ukipata maradhi Baba Jeni bye bye. Ndio ngumi hakuna tena. Kwa hiyo naweza kusema mjilinde sana wanangu, kwa sababu hii ndio ajira yenu. Yenu na familia yenu pia, ambayo bila hicho hakuna tena ajira. Ijapo kuna ajira nyingine, hizi mmechagua wenyewe. Kwa hiyo kama kawaida yangu, mkiniona hapa siku 14 kabla ya ngumi zenu, lazima tucheki afya kwa mabondia wote kama mikanda yetu tunavyosema. Na sasa hivi ngumi, mnajua sheria, usipopima hamtocheza. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu ya kupima afya. Ni wachache sana, lakini nimefurahi wakiweka. Nikikuta kuna fight imeandaliwa na wanawake hapo, mimi kwangu ni faraja kubwa. Kwa hiyo leo tunapima vipimo hivyo kama kawaida yetu. Naomba muendelee kujilinda, nitaendelea kufanya counseling tena. Na kitu cha muhimu sana kama daktari, jamani ya wanangu, HIV wanasema Tanzania yetu, ukijiona bana umeshindwa, yani nitafanyeni counseling. Ukijiona mmeshindwa, mnaendelea sehemu mbaya, nioneni kwa siri. Kwa hiyo Peak Time amezoea kila sana kufuata siku 14. Sipati shida mbele yake kwa kusema kwa nini hampimi afya, kwa sababu niko mwepesi. Yani mimi nasubiriki simu, nikiona matangazo tu najua nitaambiwa. Sipati sababu ya kupiga kelele kumtafuta wako wapi nje kupima. Kwa hiyo napanga nawapa hongera sana Promoter Semunyu na meneja Beka OG na wengine tena, uongozi mzima wa Peak Time Sports Promotion.